Shalom, kwa majina naitwa Alpha Aldo na hii ni YouTube channel yangu ambayo nimekuwa kwa wakati nikifundisha series za andiko hili ambalo linatoka kitabu cha Zekaria 4:6, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu. Na nimeanza katika Agano la Kale. Sehemu ya kwanza nilikuonesha kwa habari ya uhalisia wa andiko hili katika maisha ya Daudi mwana wa Yese, vile Daudi alivyojazwa Roho Mtakatifu akiwa anapiga kinubi, mapepo akawa anatoka. Daudi alimuua Goliati kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Daudi alipokuwa akichunga peke yake kondoo, pia wa baba yake, simba na dubu alipokuja aliweza kuua. Mambo hayo yote yalifanyika kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili nilikuonyesha juu ya Oholiabu pamoja na Yezieli katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 31 walivyoweza kufanya shughuli za ujenzi jangwani, ambao walijenga hema. Uweza huo na maarifa aliyokuwa nayo yalitokana na kwamba Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao. Siku ya leo katika Agano la Kale pia natamani tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Pale tunamuona Gidioni, Gidioni mtoto wa Yoashi. Biblia inasema ya kwamba wakati Israeli walipomkosea Mungu, Mungu aliwaweka katika mikono ya utumwa wa Midiani. Wamidiani waliwatesa Israeli. Walikuwa Israeli wakifanya shughuli zao na kazi mbalimbali walizokuwa wanafanya, ikiwa mojawapo ni kilimo. Hao Wamidiani wanakuja na ngamia zao, wanakuja na mifugo yao, wanalisha kwenye mashamba ya Israeli kiasi kwamba Israeli wanakosa hadi chakula. Israeli wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu alisikia kilio chao, akawakumbuka, akamtuma malaika. Malaika kanena pamoja na Gidioni. Alipomtokea Gidioni, malaika wa Mungu anamwambia akimsalimu kwamba Gidioni ni shujaa kwa kuwa yuko pamoja na Bwana. Gidioni alishangaa kwa nini Mungu anamtazama kama shujaa katika kipindi ambacho wenyewe wanapitia mambo magumu, wanapitia maisha ya mateso na utumwa kwa sababu wako katika mikono ya Midiani. Biblia inasema ndipo Mungu akampa wito Gidioni ya kwamba ndiye Gidioni atakayehusika na kuwatoa Israeli katika mikono ya Midiani. Gidioni akauliza, inawezekanaje mambo haya? Ninawezeje kuwaokoa Israeli pamoja na Midiani? Akijitetea kwamba mimi ninatokea kabila langu ni dogo, lakini si tu kabila langu, mimi ni wa mwisho, pia ni maskini. Mungu akamwambia ya kwamba Gideoni aende kwa nguvu yake hiyo hiyo. Ukisoma vizuri kwenye hiki kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utaona ya kuwa nguvu za Mungu zilivyokuja juu ya Gidioni, Gidioni aliweza kupata kibali machoni pa makabila kama matatu ambayo aliyaongoza kupigana vita pamoja na Wamidiani. Na kabla ya kupigana vita, uwezo wa Mungu ulikuja juu yake, na ndipo alipopiga tarumbeta, watu wa makabila matatu, soma vizuri, walikuja pamoja ili kuungana na Gidioni. Si ushawishi wa Gidioni, lakini mkono wa Mungu uliokuwa pamoja naye. Utajua kwamba Biblia inapozungumza juu ya mkono wa Mungu, inazungumza juu ya uweza wa Mungu au inazungumza juu ya uwepo wa Mungu au upako wa Mungu. Kwa hiyo upako wa Mungu pia unatupa kibali, unatupa kibali upako wa Mungu. Unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Nehemia. Nehemia anasema alipokuwa katika kuelekea kujenga hekalu la Mungu, anasema analipokea kwa kadiri ya mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Ni kile kibali cha Mungu, uweza wa Mungu uliokuwa pamoja naye ulimpa kibali. Kwa hiyo tunaona si kwa nguvu wala si kwa uweza za Gidioni, bali ni kwa Roho Mtakatifu alipata kibali ambacho ilikuwa ni ushawishi wa wale watu kukubaliana kwamba huyu amekuwa kiongozi wetu na kwamba tunakubali kumfuatana naye. Jambo la pili unaloliona ni kuwa mbinu za utungaji wa ile vita ambayo Gideon aliisimamia. Ile vita ilikuwa inapiganwa, ilibidi unajua vita si vita tu kushinda, lakini kinachotakiwa kwenye vita kushinda ni mbinu ambazo unakuwa nazo kwenye kuzitumia. Ile vile alivyotumia mbinu alizotumia ilikuwa ni uwezo wa Mungu kabisa. Utaona Gidioni anaondoka na askari wake kwenda vitani ambao walikuwa ni askari 300 tu, na hao Wamidiani walikuwa wameungana na Waamaleki na watu wa mashariki, walikuwa ni kundi kubwa, watu wasiohesabika, lakini wako 300. Wenyewe wakachukua matarumbeta yao. Walipochukua yale matarumbeta wakachukua na mienge ya moto. Ile mienge ya moto baadaye walipofika kwenye kikundi katika lile bonde ambalo walikuwa wanapigania vita, Biblia inasema ndipo Gidioni akawaamuru wale watu kwamba watasema kwa Gideon na kwa Bwana, wakipiga matarumbeta yale pamoja na ile mienge ya moto. Kwa kufanya hivyo, mkono wa Mungu ulikuwa dhidi ya Midian pamoja na wana wa mashariki, wakapigana wao kwa wao, na vita ile waliuana wao kwa wao. Israeli waliposimama kwenda, ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu Mungu mwenyewe alishakuwa amehusika. Nilikuwa naangalia uwezo ambao Mungu alimjalia Gidioni kwa namna ya kukabiliana na wa maadui, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, kwa ubunifu ule ambao Gideon alikuwa nao kwa Namna ambavyo aliweza kutunga ile vita na kushinda ilikuwa ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hivyo tunaweza tukaona kabisa ya kuwa Roho Mtakatifu ni muhimu na ndiye senta katika utumishi. Kimsingi Gidioni asingeweza kuwaokoa wana wa Israeli, lakini aliweza kuyafanya yale yote ambayo Mungu alimsaidia kuwaokoa wana wa Israeli mbali na mkono wa Midian, kwa sababu ya uwezo wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Mungu anaweza akatuchagua au akamwita mtu kwa udhaifu wote alionao, na ategemei Mungu mwanadamu afanye chochote kitakachomfurahisha, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanya makuu. Si sisi, lakini ni Mungu ndani yetu. Unaweza ukawa unaogopa kufanya kitu fulani, kwamba nitakuweje, nitafanyeje, ni namna gani naweza nikafanya hivi. Ushauri wangu ni huu wa kibiblia, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka misho ya nchi. Kwa hiyo ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inawafanya wanafunzi wabadilishwe kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Si elimu, si ufahamu, si maarifa. Ndiyo, kuna watu wamejaliwa uwezo, wana akili, wanaweza kufanya vitu, lakini uwezo ukafanya kitu cha kiungu kufanikisha kusudi la Mungu kwa namna ya akili au uwezo unakuwa nao. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kama vile Gidioni alivyoona kwamba hawezi, anamhitaji Mungu, vivyo hivyo tunamhitaji Mungu hapa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mungu anahitaji aweze kuwakomboa watu kwenye walio kwenye vifungo, wengine na wagonjwa, wengine wanasumbuliwa na shida mbalimbali, wamefungwa katika shida zao. Lakini kama mtumishi wa Mungu au mtu yeyote unanisikia, unahitaji Roho Mtakatifu, si tu kwa habari ya utumishi ambao ninausema madhabahuni, lakini mahali popote pale, hata kama ni ushauri unampa mtu, ushauri wako ili uwe na maana, inahitajika Roho Mtakatifu awe amehusika, kwa sababu kama sivyo Roho Mtakatifu, hata hayo maneno ambayo unayasema yatakuwa ni maneno tu, hayawezi yakauponya moyo wa mtu ikiwa kwa mfano amepitia majeraha au amepitia katika kipindi kigumu. Kwa hiyo ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni kwa uweza wa Mungu aliye hai, ni kwa nguvu na uweza wa Mungu tunaweza tukayafanya makuu. Gidioni aliyekuwa kijana mdogo wa mwisho katika familia yao, ni maskini, aliweza kuokoa Midiani kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Naamini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu yu pamoja nasi kutusaidia katika kiu hii kumpokea Roho Mtakatifu. Shalom na Mungu akubariki. Ni leo katika chuo cha Amen.